Hallelujah. Deuteronomy chapter 11 verse 8. Leo tunaangalia about fighting to gain control. Fight to regain the control. Fight to regain the control. Fight to regain the control. When we talk about fight to regain the control, we need to understand that most of the time shetani huwa anatunyima nguvu za kuwa na uweza wa kucontrol everything in this life. That is why hata wakati mwingine ukipenda kuvalia smart, unapata kuna vizuizi zinakuzuilia kuvalia kama vile wewe ungetamani kuvalia. Wakati mwingine ukitamani kukula vizuri, unajua kuna vizuizi ambazo zinakuzuilia kupata yale mamkuli ambayo ni matamanio ya moyo wako. Praise God. Wakati mwingi hata tukiomba kuna mambo ambayo tumeishi kuyaombea na tumekuwa tukitamani yatutendekee, lakini bado hayajatufikia. Praise God. And when we talk about the fight to regain the control, ni kupigana vita ndio tupate uweza wa kufanya mambo yote mikononi mwetu. Praise God. Wakati mwingine tunanyimwa nguvu, tunanyimwa uweza, tunawekewa limitation, tunaondolewa mamlaka ya kufanya kile ambacho tunafaa kukuwa tunakifanya. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. And that is the tricks of the devil. Shetani hasa huwa anapendelea sana kutuzuilia ama kutuwekea mipaka ama vizuizi za kutuzuilia kufika mahali tunafaa tufike. Praise God. Lakini majukumu yangu na ni majukumu yako kupigana hii vita ya kiroho that we may regain the control. Praise God. Kama huna uwezo wa kucontrol your life, hakuna mahali utaenda in this life. If your life is not in control, it is not in your hands. Hauna control. Praise God. Kuna watu wamekuwa addicted. Unapata mtu ako addicted na pombe. Unless akunywe ile pombe, hawezi akakuwa sawa. Unless avute bangi ama sigara, unapata kuna ile shida ako nayo. Ya nimesema nini? Addiction. Addiction. Unapata addiction ndio na control ule mtu. Praise God. Hasa kuna wengine ni lazima afanye dhambi ndio atulie. Praise God. Because maisha yake imeibiwa. Yeye hana control ya kucontrol life yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wakati mwingine unapata hatuna the whole confidence ya kutune na kuelekeza maisha yetu. Unapata kama wakati mwingine life ndio ina dictate life yenye tutakaa. Praise God. Unapata kama wakati mwingine poverty ndio ina dictate the life you are going to live. Because we don't have the whole control over our life. Praise God. Na hiyo usisahau ya kuwa wewe ndiye unafaa kusimama imara, upigane vita kama askari mkamilifu, that you may gain the control of your life. Failing to have the control of your life, Macharia, it determines your failure. Praise God. Ile mipaka tumewekewa, kama hatutapigana ndio tuvuke na ndio tusimame, hakuna mahali tutafika. Kama vita ambayo tunapigana ya kupigana na shetani, hatutapigana tumshinde shetani, atakuwa tu na control our lives. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. That is why unajipataka wakati mwingine shetani amekucontrol, amekuletea kiugonjwa. Shetani amekucontrol, amefunga, amefanya ile biashara ulikuwa umekaweka kakaweza kufungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hallelujah. In the book of Deuteronomy chapter 11 verse 8, kuna maneno Mungu alizungumza na wana wa Israeli na akawaambia, keep every command I am giving you today. Mungu kuna kitu alikuwa amefanya ndio wapate kuwa kitu kimoja na Waisraeli. Alikuwa amewapa the commandments. Alikuwa amewapa maagizo. Na akawaambia, kwa hiyo fuateni maagizo yote ninayowapa leo ili mpate kuwa na nguvu za kuingia na kuiteka nchi ile ambayo mnavuka Yordani kuimiliki. Praise God. Ni vizuri tuelewe ya kuwa hawa watu walikuwa wametoka kwenye utumwa. Walikuwa wa mahali ambapo walikuwa wanakuwa controlled na ufalme wa Egypt. Praise God. Farao alikuwa amewa control pale Misri. Walikuwa wanafanya kazi bila mshahara. Walikuwa wamefinyiliwa. Walikuwa wamenyimwa uhuru hata wa kumserve God. Praise God. Lakini wakamlilia Mungu, wakalia na Mungu akasikia kilio.
Chao. Lakini wakati Mungu alisikia kilio chao, kenye aliwapa ni commandments. Na akawaambia, keep every command I am giving you today so that you may have strength. Yani upate nguvu na uweza to cross into the possess, to cross into and possess the land you are to inherit. Because kulikuwa na ahadi mbele yao. Na ndio Mungu alikuwa amewaahidi nchi ya asali, nchi ya nyama, nchi yenye maziwa na nchi watakuwa huru. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini on their way kuna majitu walikuwa ni lazima waangushe. Kuna vita walikuwa ni lazima wapigane. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Wangehofia, wangeogopa wale majitu ambao walikuwa wanapatana na wao, pengine wangerudi, pengine wangecompromise. And that is why ukisoma maandiko unaona kwa wale ambao walikuwa wametumwa kupeleleza ile nchi, ujumbe ambao waliouleta walisema, tulipojiangalia na wale tulijiona kama grasshopper. Na yeye Mungu akasema, vile mlivyojiona hivyo ndivyo mtakuwa. Vile walivyokufa kama grasshopper na vile walijiona kama grasshopper, hivyo ndivyo Mungu alifanya wakaweze kukufa. Praise God. Lakini hawakusimama like soldiers. Hawakusimama kama watu ambao wanaomjua na kumwelewa Mungu wao. Wajue ya kuwa ni Mungu ametutoa kwenye utumwa na ni Mungu ametuahidi nchi ya ahadi na ni yeye atakayetuelekeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. We are fighting to regain our control. And the battle we are fighting, maandiko inasema ile vita tunapigana sio vita ya mwili na damu, lakini tunapigana na maroho machafu, tunapigana na mafalme ya giza, tunapigana na utawala ambao unatawala katika anga hii na wale ambao wanatawala katika ulimwengu huu wenye dhambi. Praise God. But the best thing ni kuwa the weapons of warfare, they are not carnal. They have the ability to bring down the strongholds. Ni silaha zenye tunatumia ni silaha za kiroho, ziko na nguvu za kuangusha ngome. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. We only need to come to our realization. We need to understand ni nini hicho Mungu amekuaminia. Mikononi mwako ni nguvu gani Mungu amekuaminia? Zile nguvu zitumie vizuri kupigana vita za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo fuateni maagizo yote ninayowapa leo ili mpate kuwa na nguvu za kuingia na kuiteka nchi. Yani the command to keep the Lord's commandment inakupa nguvu na uweza wa kuingia kuiteka nchi ambayo umeahidiwa. Yani ni ahadi za Mungu, lakini lazima utetee ile nchi. Ni ahadi za Mungu, lakini ni lazima uwe na nguvu fulani, nguvu za kiungu za kukuwezesha kuiteka ile nchi ambayo mnavuka Yordani kuimiliki. Praise God. Hiyo ni kumaanisha mahali unaenda, you need to have power that which will usher you into that greatness. Praise God. For you to reach to your promises, kuna nguvu fulani unazozihitaji, nguvu za kiungu zitakazokuwezesha kuifikia mahali pale na kuingia mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. We are talking about fighting to regain the control. How will we manage to control the life you are living as per our will? Only by the power of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu nilisema wakati tulikuwa tunaomba hapa na akina Macharia, na nikawaambia spiritual power and strength are needed in fighting spiritual battles. Spiritual power and strength, nguvu za kiroho na uwezo wa kiroho unahitajika kutuwezesha kupigana vita za kiroho. Hakuna vile utaweza kupigana vita za kiroho kama huna nguvu za kiroho. Praise God. If you are weak spiritually, you are going to lose spiritual battle. But if you are strong spiritually, you are going to win the spiritual battles. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine nikawaambia the realm of the spirit ama ulimwengu wa kiroho unatambua ule mtu mwenye tu ako na nguvu za kiungu, mwenye ako na power ya Mungu, mwenye ako na anointing ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wanyonge wanashindwa, wanyonge wanawekewa mipaka, wanyonge wanawekewa vizuizi, wanyonge wanafanyika kuwa mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Wanyonge wanaonanga tu wengine wakifaulu na wakipokea, lakini wao wanazidi kulose. Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa. We are talking about the fight to regain the control. For you to have the full control of your life, you have to fight. For you to regain the full control of your life, you must have the spiritual power, the spiritual anointing, the spiritual authority, the divine authority, that which will enable you to fight all the spiritual battles and win them. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. And that is why Mungu ili aweze kurelate vizuri na wana wa Israeli, aliwapa amri, aliwapa maagizo, aliwapa the commandments, na akawaambia, if only you will manage to keep my commandments, you will receive the power. Praise God. You receive the strength, and that strength will enable you to enter or to cross into the promised land and go and possess it. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. One, every person has an issue that hinders his or her progress. Kila mtu kunalo jambo linalo mkuba na kumzuilia, eh? Linalo mkuba na kumzuilia to possess kile ambacho anachokihitaji. Kwa Kizungu inaelea wengi, nasema hivi, every person has an issue that hinders his or her progress. If you get set to progress in every task, there is a certain hindrance inakujaga mbele yako. Praise God. Ukiingia kwa biashara, kuna vita ambayo inainuliwa wanabiashara. Kuna mipaka ambayo inawekewa wanabiashara. Praise God. Ukiingia kwenye ndoa, kuna ile maroho inaachiliwa kuvunja ile ndoa, kuleta vita kwenye ile ndoa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwa ministry kama hii, kuna ile maroho, kuna zile nguvu za ufalme wa giza zimeinuliwa kupigana nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ile maroho inainuliwa na zile nguvu zinainuliwa kupigana nasi, na sisi ni lazima we stand strong with the weapons of warfare that we manage to bring down the demons, the powers of darkness, the Satan himself. Mwathani agocwo. Shetani huwa anatuinulia vita, na anatuinulia vita kwa sababu anajua akituachilia huru tutafanya marvelous, tutafanya great things, tutafanya yale mambo ambayo itaharibu ufalme wake. Kwa hivyo kenye anafanyaga ni kutuinulia vita, ni kutuwekea mipaka, ni kutuwekea vizuizi za kutuzuilia kuvuka tufike mahali baraka zetu zimewekwa. When we talk about the promised land or when we talk about Canaan, ni mahali ambapo baraka zako zimewekwa, ni mahali ambapo destiny yako utaweza kusucceed. Praise God. Ni mahali ambapo utaweza kununua hiyo gari unatamani kununua. Ni mahali utaweza kujenga ile nyumba unatamani kuwa nayo. Ni mahali unatamani kuenjoy your life into the fullest. And the devil knows, and that is why amekuwa akituwekea mipaka, amekuwa akituwekea vizuizi, amekuwa akifanya what we call counter attack. Yaani anakuwa ana counter attack ili akuzuilie kufika mahali unafaa ufike. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi leo tunaongea, you must fight. You must become a fighter to fight that you may regain the whole control, to gain the control. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. When the devil manages to control your worship, he manages to control your whole life. When the devil manages to control your worship, he manages to control your whole life. Shetani akihota kucontrol we ũrĩa ũtungatagĩra Ngai, yaani shetani akiweza kucontrol vile unavyomtumikia Mungu, njia zako za kumtumikia Mungu, ameweza kucontrol the whole of your life. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. And the devil is very tricky. He knows how to control you or to manipulate you ili usifanyike kile Mungu anataka ufanyike. And that is why unapata kuna mwingine alifanyika kuwa manipulated through the dream. Ulilala tu ukapata a dream. Na ile ndoto, through that dream the devil akamanage kukumanipulate. Praise God. Wengine wanajipata kwenye dhambi, na ile dhambi shetani anaitumia as a weapon to destroy your life. Na tutasoma maandiko usikie. Hakuna kitu dangerous kama dhambi, because dhambi inakuzuilia kukuwa na the whole control. Kama kuna kitu inanyima nguvu, inanyima mtu nguvu na uwezo na mamlaka ya kucontrol life yake ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So kenye shetani anafanyaga ni kukurushia kadhambi, ni kuachilia ka uhuru, unapata ka freedom fulani, una exercise kale ka freedom. Through ku exercise kale ka freedom unakuwa a slave of the devil. Anakuondolea ile mamlaka, anakuondolea ile control, anakuondolea the power. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata the anointed person alifanyika kuwa mnyonge. Tunapendaga example na Samson. He was very strong.
And Samson could manage to bring down thousand soldiers of Philistines with just a jaw of a donkey. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alimaliziaje? Kama macho imeng'olewa, akipepeta ganda ya Wafilisti, anaanza comedian. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Because shetani through Delilah alimanage to control the life of Samson. Na the way shetani alicontrol ile life, alicontrol to a point Samson alibaki kuwa useless. Alibaki kuwa powerless. Praise God. Yaani hangeweza kujicontrol wakati alianguka mikononi mwa Wafilisti. Pale ndio walikuwa wanampeleka vile anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapo mbeleni alikuwa anafungwa, anasikia Wafilisti wanakuja. Zile kamba anazikata kama kitu yenye haina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine 1,000 soldiers, 1,000 ya soldiers, well trained, well armed. Na watu ambao walikuwa wameruhusiwa kwenda kumshika mtu mmoja. Lakini through a jaw of a donkey alitandika wanaume kama kitu haina, yani kitu kitari fatana kitari kugata kama kitu yenye haina haja. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Bwana agoshwo. When you are in full control, you manage to bring down the devil. Bwana asifiwe. Ukiwa in full control of your life, una uwezo wa kukemea mapepo na iende. Una uwezo wa kuweka biashara na ifaulu. Unaweza kujiwaza ndoa na ndoa isimame. Bwana Yesu apewe sifa. When you are in full control, una enjoy life to the fullest. Unakula vile unataka, unavalia vile unataka, unaishi vile unataka. Hata wengine wanatamani wakigrow wawe kama wewe. Because you have the full control of your life. Lakini ukiondolewa the full control of your life, unapelekwa na shetani vile anataka. Praise God. Hallelujah. Na ndio tunaongea hii point ya kuwa when the devil manages to control your worship, he controls the whole of your entire life. And that is why unasikia mtu akisikia, mimi nimechoka, kama mashairi amesema kuna siku tatu zilisha kama omba, hajaomba. Na unajua hata shetani hataki ukuje uombe. Ni lazima atatengeneza kikitu kijisababu ambacho kitakuzuia kuja kwenye uombezi. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata mimi nimekwazwa na Joelini. So nikifikiria naenda kuomba na nipate Joelini, nasema hiyo acha maombi ikae. Na sio Joelini ako na shida. Hii ni trick of the devil because he wants to control my life. Anataka kucontrol my worship. Mimi sina freedom of my worship. Praise God. Na hata serikali yetu ya Kenya iko na kale kampango ka kucontrol kanisa. Praise God. Because the devil knows and he has a lot of tricks on how kuzuilia watu wa Mungu kupata nguvu na uwezo. Even the kingdom of darkness. Ufalme wa giza ukijua hapa tunakisha moto na ule moto unazuilia ufalme wa giza kufanya kazi, madevil worshippers kufanya kazi, waganga na warogi kufanya kazi. Shetani akijua na kielewa hayo, anafanya, anajaribu juu chini, vile tutakorogana hapa na tupigane, ndio tusimanage kufanya kile tunafaa kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwa boma, si unasikia maandiko ikisema ukileta kitu kwenye madhabahu kumbuka msikizane na Bwana wako kwanza, uache hapa urudi kwanza msikizane. Because the devil anajua mkigongana in the world ame control your worship. Praise God. When the devil managed to control your worship, he managed to control your whole life. Your worship ikiwa controlled by the devil, ana shetani anapata ku control the whole of your life. Praise God. Because you are not in control. We ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na ũhoti moko-inĩ maku, ndũrĩ na hinya moko-inĩ maku. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Worship dictates the direction on which you go. Worship dictates the direction on which to go. When a worshiper, kuna mambo, kuna maeneo yanaweza kazuiliwa. Katika ukitaka kupenya katika ulimwengu wa kiroho, be a good worshiper, be a strong worshiper. Praise God. Your worship ni lazima ikuwe na nguvu, na ni lazima ikuwe na control. Ni lazima ikuwe na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia kuna the sons of Sceva walienda kukemea pepo, ilikuwa kwa mtu mmoja. Lakini yule pepo walikuwa wanaikemea ile pepo in the name of Jesus Christ mwenye alikuwa anahubiriwa na Paul. Ile mapepo ikamwambia, ikaambia the sons of Sceva, Paul we know and Jesus we know, nyinyi ni akina nani? And within a twinkling of an eye, wale watu walikuwa wamevamiwa na mtu mmoja, wakapigwa, wakatiwa majeraha, wakavuliwa mavazi, walikimbia uchi. Praise God. Only because hawakuwa na control over those demons.
Hallelujah. Hata hii magonjwa, mimi nimekuwa nikiwaza kuhusu kitu changa kama hili la corona, la cancer. Unapata kaka, yani most of people, most of our friends wako affected na cancer. Praise God. Na hii cancer, maandiko inasema tumepewa nguvu na uweza na mamlaka ya kupigana, no, ya kuwekelea walio wagonjwa mikono na ile magonjwa iondoke, na kukemea pepo wachafu na pepo wachafu waondoke. Nao kuna cancer. Ni watu wangapi unajua wako na cancer na huja exercise the power of God? You are not in control ya ile cancer. Unapata mtu amefinyiliwa na cancer, amefinyiliwa na ugonjwa because yeye hana control kwa ule ugonjwa, hana nguvu, hana uwezo, hana mamlaka, na pia wale ambao wanamzingira. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ni watu wangapi wako possessed na mapepo? Na tunajua wako possessed, but we don't have the control ya hiyo mapepo. Si unajua ile mapepo ilikuwa inamwona Yesu inamsihi. Eh? Usitudhuru kabla wakati wetu haujafika. Because Yesu alikuwa na mamlaka ndani yake, alikuwa na nguvu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. The failure to control one's life leads to destruction. The realm of the spirit understands the language of power. Every person has an issue that hinders one's progress. Hey. Anafanya kazi nzuri. Ajipigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Enemy attacks your strength or your altar. Enemy attacks your strength. Kile shetani anafanyaga ni kuattack your strength. Your strength inatokaka in an altar. Praise God. Unajua shetani akitaka ufungiwe nyumba, kenye atafanya ati si ni kuharibu kazi yako. Praise God. Shetani akitaka mtoto wako afukuzwe shule, si kenye atafanya ni kufanya kazi yako iwe hauna kitu unaweza ukasave, hakuna kitu unaweza kupeleka shuleni. So shetani akitaka kuattack your life or your strength, shetani akitaka kuattack, anaattack your strength. Kahinya kau wĩna nĩko saitani agũthaga. Hinya hari urutaga hinya waku, the source of your power, the altar where we get to be equipped, hapo ndipo anaattack. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Judges 6 verse 12. When we talk about an altar, we talk about the personal walk with Christ, with God. If the devil ana manage to control your personal walk with God, amekuweza. Unapata Mkristo alikuwa amesimama vizuri na alikuwa mtakatifu. Kwa hivyo Mungu akampa kipawa, akampa karama ya roho, akampa nguvu za kiroho, akampa anointing ya kiroho. Lakini anapogeuka kidogo tu na kufanya dhambi, anaondolewa zile nguvu zote. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of Judges chapter 6 verse 12, wacha tuone maneno ambayo Mungu alimzungumzia mtu anaitwa Gideon. Then the angel of the Lord appeared to him. This is Gideon, and said, "The Lord is with you, mighty warrior." So Gideon alikuwa anajiona mnyonge, alikuwa anajiona hana nguvu, lakini imagine Mungu akimwona alikuwa anamwonaje? A mighty warrior. And that is why the angel alipoenda kwake alimwambia, "The Lord is with you, mighty warrior." Praise God. Sijui ni mighty warrior sasa wakati tuko na wao siku ya leo na hawajielewi, hawajitambui. A mighty warrior who is supposed to stand and to fight to regain the control. Bwana Yesu apewe sifa. Who is this mighty warrior mwenye atasimama kupigania boma yake, mwenye atasimama kupigania mji wa kwao, mwenye atasimama kupigania kanisa kama hili, mwenye atasimama kupigania mahali alitoka? Bwana Yesu apewe sifa. Do you know you people, sisi tulizaliwa na tuka grow tukiwa surrounded with a lot of poverty, a lot of shame, hata kuvalia ilikuwa shida. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tumegrow, maisha iko mikononi mwetu sasa. Tupigane hii vita ndio tu control our families. Ule masikini uko katika boma zetu upate kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know wazazi wetu wanatutarajia? Wengi wetu wazazi wetu wanatuangalia ili tubadilishe maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimeona watu wengi wakienda ku surrender houses ambazo wamezijenga kwa wazazi wao. Wewe ndio ungiakira mamu wanyu. Bwana Yesu apewe sifa. Macharia, huwezi ukajengea mama yako na mhamishe. Mama Ida, ni nini unangojea? Unafaa halipo umejengea mama yako na umemhamisha. Umenunua kwanza shamba, umeenda ukajenga boma mzuri na mama yako kahamia pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine wetu the reason as why hatutaki mkuje kwetu ushago, msione ile hali vile iko. Maana ni agoco. Ionete makioro kihũthagĩrwo nĩ twĩkaga gĩkonia. Na rũhuho rũcoke rũke ũrĩrĩ wĩ mũkurubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God. We grow from those places mahali shetani alikuwa ametake control. Now we are mature enough to stand and fight to regain our control. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ ithuĩ tũrũgame tũhũrane mbara tũtorie caitani nĩgetha tũikare ta ũrĩa tũbataraga gũikara. If you think kile ambacho unachokihitaji utakipokea kwa kutulia, umejidanganya. If mahali unataka ufike unafikiria ni kikitu tu kitakuja automatically ujipate pale, you are lying to yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hapa ni kusimama, tutasimama tupigane vita jinsi ipasavyo, ndio we regain the control. Nao hapa Mungu anatuma malaika wake kwa jamaa alikuwa anaitwa Gideon, because alikuwa ameona hali ya kufinyiliwa kwa Waisraeli. Alikuwa anaona Waisraeli walikuwa wanyonge, walikuwa wamefinyiliwa by the way walikuwa wamefinyiliwa na I think ni Philistines. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni akiangalia Gideon anamuona a mighty warrior. Praise God. A man full of muscles, a man full of power, a man who knows how to fight the battle. Lakini Gideon mwenyewe anajiona mnyonge. Malaika wa Bwana alimtokea Gideon akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa mwenye nguvu, ewe shujaa mwenye nguvu. Na sisi tunafaa tusimame katika haya maisha kama shujaa wenye nguvu. We fight this battle to control the life you are going to live. Sasa wewe uko na miaka ngapi? Na umebakisha miaka ngapi hapa ulimwenguni? Unajua tusiposimama kupigana vita zingine tutajipata kwenye shida. Kwani kansa ndio ishike watu inawashika na nini? Ni nini hiyo kinafanya kansa ishike watu? Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akipata nafasi ya kuiweka ndani ya mwili wako ataiweka tu, lakini kabla aiweke, you stand like a shujaa. Na shujaa mwenye nguvu pigana vita. Verse 2. Verse 13. Gideon akamjibu, "E Bwana wangu." Eh? Gideon said to him, "Please sir, if the Lord is with us, why has all this happened? And where are all these wonders that our fathers told us about?" Yaani kama Mungu ako pamoja nasi, mbona hii yote imetutendekea? Na kama Mungu ako pamoja nasi, ilikuwa bila miujiza ilikuwa inatendeka na mababa zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ha. They said, hasn't the Lord brought us out of Egypt? But now the Lord has abandoned us and handed us over to Midian. Walikuwa wanaitwa Midian, not Philistines. Walikuwa wa Midiani. Eh? Kama Mungu amekuwa pamoja nasi na kama mkono wake wenye nguvu umebaki kuwa pamoja nasi, mbona ametupeana mikononi mwa Midiani? Nao walipeana kwa sababu ya dhambi, ni makosa walifanya, ni sheria za Mungu walizivunja, ni kutoaminika mbele za Mungu kulifanya wafanye wapeana na Mungu mikononi mwa Midiani, wakafinyiliwa. Lakini wakati walimuita Mungu na wakati walimlilia Mungu, Mungu akasikia atawakomboa, aliamsha Gideoni. Na malaika anamuita the warrior, anamuita shujaa mwenye nguvu. Gideon akamjibu, e Bwana wangu, kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametutokea? Yako wapi basi yale matendo yake makuu baba zetu waliotusimulia juu yake waliposema, je, Bwana hakutupandisha kutoka Misri? Lakini sasa Bwana ametuacha na kututia katika mkono wa Midiani. Verse 3 na verse 14. The Lord turned to him and said, the Lord, hapo mbele ilikuwa inaongea kuhusu malaika. Now the Lord turned to him and said, go in the strength you have and deliver Israel. Go in the strength you have and deliver your family. Go with the strength you have and deliver your life. Arise, fight to regain the control. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akamgeukia na kusema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kutoka mikononi mwa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma wewe? Aha. Am I not sending you? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Gideoni anajiona mnyonge, Gideoni anajiona mdhaifu, lakini Mungu anamuona as a warrior. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo Mungu anavyokuona. Kuna mahali unafaa usimame, you fight the battle and regain the control.
Kuna vita unafaa upigane, wale ambao wametekwa nyara, wale ambao wamefinyiliwa wakaweze kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwa hiyo familia yenu ni wewe unafaa usimame upigane hii vita. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwathani agocwo. Praise God. Soldiers are the first target as always. Yani na, ni vizuri tuelewe na tujue ya kuwa tukisimama kama intercessors, soldiers are the first target because they are always in the front line. Bwana Yesu apewe sifa. Ule aliye front line mahali vita inapiganiwa, yeye ndiye anakuwa the first target, na yeye ndiye lazima afanyike kuwa affected. Gideoni aliambiwa enenda kwa nguvu ambazo uko nazo, kwa sababu mimi nakutuma. Meaning Mungu Mungu amesurrender Midians, Wamidiani wote mikononi mwa Gideoni. Bwana Yesu apewe sifa. Na usicheze, Gideoni alipoenda kupigana vita, hata kupigana, alichagua watu 32,000 aenda kupigana na wao. Mungu akamtokea akamwambia, hao watu ni wengi sana, hata wakifanyika kuwa washindi watafikiria ni wingi wao umewashindania. Akamwambia, nenda uambie wale watu ambao wako ni waoga warudi. Watu wengi sana wakarudi. I don't sikumbuki the exact number, lakini watu wengi sana wakarudi. Wenye walibaki, Mungu akamwambia, sio hao watu ni wengi sana, kufanya kuwapea ushindi, watafikiria ni nguvu zao zitawashindania. So walipo wenye Mungu alienda vita na wao ni watu 300 out of 32,000. Praise God. Na hiyo Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha ya kuwa he is the mighty warrior. He is so powerful. To the one who stands to fight to regain his control, he anamalizia, he emerged to be a winner. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Kuna mtu mmoja anafaa jielewe. Najua mimi kuna watu wengi sana wanatarajia maisha yao yabadilike kutokana na mimi. What am I going to do? Ni vita gani nafaa nipigane? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise God. Kwa sababu the mission of the devil it is to cover your glory. Shetani anakujanga juu to cover your glory. Ana cover your ule utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukionekana na mtu unaonekana mtu wa kudharauliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na sisi kuna kitu tulisema na wengine wetu hawakufurahia. Tukasema wewe kama ukitoka kwako kwa nyumba hukupata fare, ulikuja mguu, utakuja na vumbi kama imekufika hapa magoti. Naye mwenye amekuja na gari kutoka kwake kwa compound yake, hakuna mahali amekutana na vumbi. So hata akiingia unaangalia kiatu yake, unaona iko safi. Kama kiatu yako sasa ukiangalia iko safi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ndũngĩringithania mũndũ ũhũrire werũ atuĩkia werũ oka kanitha-inĩ na vumbi na mũndũ ũingĩrire mũtoka-inĩ wake. Praise God. Na mission ya shetani sasa ni kuondoa ule utukufu. Anakuvika ile aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuondolea kile kitakachofanya ufurahie. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know hata wakati wako wa shida na Hallelujah. Na huyo msichana amestuka. Hebu tuwekee First Kings chapter 18 verse 16. First Kings chapter 18 verse 16. Wafalme wa kwanza 18 verse 16. Obadiah went to meet Ahab and told him. Then Ahab went to meet Elijah. Hapa ni vizuri nielezee kidogo. Ni wakati Elijah alisimamisha mvua, wakati Ahabu alikuwa amewafanya watu wainamie miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikauliza mtu mmoja asubuhi ya leo, Elijah alisimamisha mvua how many years? 3,
Miaka 3 unusu.
5, 3. Wapo ngapi? 10, 5, 3. Wamaitha ngapi? 3. Wamaitha raina. Elijah akiuma mũciĩ. Miaka 3 na nuthu nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya miaka 3. So aliposimamisha ile mtu huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahab, akafanya uovu sana mpaka huyu nabii Elijah akasikia uchungu sana na akasimama kupigana vita yenye Mungu angetamani ikapiganwe. Kenye alifanya, alisema nitaenda na nijifiche na nitarudi wakati mtajua Jehova ni Mungu.
Na akasema for 3 those years and a half hakuna mvua mtaona. Na wakati Elijah alienda tu, imagine Mungu akaheshimu ile maneno yake, akafunga mbingu, hakuna mvua ilipatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ni moja kwa kuelewa the weapon ambayo ilikuwa mikononi mwa Elijah. Ali exercise vizuri sana. Imagine mtu ahorete igũrũ rĩtikanaure miaka 3 na ahoreria andũ othe. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wa Mungu wako na favor. Don't joke na mtu wa Mungu. Imagine sijui nyama ilikuwa inachomewa wapi. Kanyama kanachomwa vizuri sana, kanakuwa kana dry vizuri Pastor Benjamin. Igogo rĩkaneo rĩtwa rĩrĩa Elijah. Mũndũ ũcio arĩaga nyama na mũgate. Alikuwa anakula nyama na mkate kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu. Na wengine walikuwa wanakufa na njaa, walikuwa wanakufa kwa sababu hakuna mvua ilikuwa imenyesha. Lakini kenye Elijah alisimama, alifight, alisimama to fight to regain the control, kwa sababu watu walikuwa wanainamia miungu. Na Elijah lazima angedhihirisha ya kuwa me, I am a prophet of God, and lazima mtambue ya kuwa Mungu wetu ni mweza, Mungu wetu ako na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. So alipojitokeza hivi after 3 years, basi Obadia akaenda kukutana na Ahabu na kumwambia, naye Ahabu akaenda kukutana na Eliya. Aha. Alipomwona Eliya akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? When Ahab saw Elijah, Ahab said to him, is that you, you destroyer of Israel? Kuna Bible ingine inamwitaka you the troublemaker, you destroyer of Israel. Haya, verse 18, maandiko inasema, he replied, I have not destroyed Israel. Eliya akamjibu, mimi sijaitabisha Israeli, lakini wewe ni jamaa, wewe na jamaa wa baba yako ndio mnaofanya hivyo. Okay, I have not destroyed Israel, but you and your father's house have, because you have abandoned the Lord's commands and followed the Baal. When you abandon God's command, these are the results. Ya mbingu kufungwa, kunakosa kuwa na mvua, kunakosa kuwa na mavuno, unakosa kufurahia maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo Elijah alifanya. Aliona uovu wa Israeli wakiongozwa na Ahab, akafunga mbingu for 3 years. Bwana Yesu apewe sifa. Uovu ukawa pale Israeli. Na baadaye wale prophet wa Baal na Ashera, Elijah aliua wengi sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna kitu Elijah alifanya, alistand to fight to regain the control. Aliona hii hali na hii mienendo ya wao watu wa Mungu haiambatani na uungu ulio wa kweli. Na kenye nitafanya hawa watu lazima watajua Mungu ni wa kweli. Akafunga mbingu for 3.5 years. Bwana Yesu apewe sifa. Na baadaye yeye ndiye alienda kusimama mbele za Mungu ndio mbingu ifunguke. Tuko na funguo na tuko na mamlaka, ni vile hatujielewi. Bwana Yesu apewe sifa. If only you can understand the power in the hands of a Christian, kuna mchezo huwezi ukacheza. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tuko na nguvu imepita nguvu za ulimwengu huu. Tuko na mamlaka ambayo imepita hata ya elimu. Tuwekee Luke 10:19. Luke 10:19. Luke 10:19, maandiko inasema, nimewapa nguvu, uweza na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na hata nguvu juu ya aliye mwovu. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, na juu ya nguvu zote, sio some power, the whole power. Hebu sikia Kizungu inasema, look, I've given you the authority to trample on snakes and scorpions and over all the power of the enemy. Imagine all the power of the devil. Sisi tumepewa nguvu zaidi ya hiyo. We have the authority over all the power of the enemy. Praise God. Nothing will ever harm you. Nothing will ever harm you. Even corona, even cancer, even all other diseases. They don't have any power. They don't have any authority to harm us. The moment we'll stand to fight to regain our authority.
Wakati utasimama kupigana vita jinsi ipasavyo, wakati utajielewa wewe ni nani, wakati utachukua the authority ambayo umepewa, mamlaka ambayo umepewa, ucontrol everything that belongs to you. Bwana Yesu apewe sifa. No tũngĩikara mũtũrĩre ũguo o ũrĩa gũgathiĩ. Na mwingine anafungua kazi ukisema o ũrĩa kũrĩthiĩ. Na kuna mwingine ni mchawi, aliamka kabla ufike pale, akaenda kufanya uchawi wake na uganga wake wa kuita mama, wa kuita customers. Nowe wathiĩ o harĩa ũng'ethetie, tinda ũng'ethetie wa maita. Na kũrĩ mũndũ ũramagucia na mĩtĩ, we ũramagucia na kĩ? Praise God. Oya watho moko-inĩ, take control over everything. Control wĩra ũcio, control family yaku, control mũtũrĩre waku. Bwana Yesu apewe sifa. Tũtingĩikara tuonagio maũndũ magĩthũka na tũkirĩte o ũguo, na Ngai nĩatũhete hinya wa gũthondeka maũndũ. Look, I have given you the authority to trample on snakes and scorpions. By the way, unajua hata wao watu wanatumia hizo mauchawi. Wewe unafaa kukanyaga ile mauchawi na kuinyima nguvu na kuiondolea mamlaka, na wewe unasimama na nguvu za Mungu mpaka wao wenyewe wanakuja kwako kukuuliza na ni secret gani uko nayo, because you continue to succeed. Wengine wakianguka, wengine wakifeli. Shiro, Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtirabata kũina rwĩmbo rũrĩa rũinwo bũrũri-inĩ ũyũ rwa thĩna. Ithuĩ arĩa angĩ makiuga kwĩna thĩna, marabatara Ngai gũkorwo atwĩkĩire maũndũ tũroneka tũrĩ atoria. Kwa sababu tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka. Sisi ni sisi tu tusimame kama mashujaa wenye nguvu, tupigane hii vita. Ile mapepo, zile nguvu zilituondolea utajiri wetu, tupigane nazo, turejeshe utajiri wetu maishani mwetu. Praise God. Some of us, we are very bright. Wengine wetu tulikuwa na maono makuu sana. Wengine wetu tulikuwa tunafikiria tukifikisha miaka Kenya kama yenye tuko nayo, tutakuwa na magari kwa barabara. Bwana Yesu apewe sifa. Ũmũthĩ ona ndũrĩ nduthi ĩkũingĩragĩria matatũ o mũthenya. Mwathani agocwo. Tukinyamazia hii hali, shetani ataendelea kuwa na nguvu. Wale ambao wana, by the way, do you know wale ambao wanaabiriwa kuingia katika ufalme wa giza, wanaabiriwa pesa, wanaabiriwa mambo ambayo itabadilisha hali zao. Bwana Yesu apewe sifa. Na si wewe ubarikiwe kwa sababu already wewe ni mbarikiwa wa Mungu, usimame ndio wakuje kukuuliza what is the secret behind your success? Unawaambia ni Mungu tu. Ni Mungu. Ni Mungu tu. Sisi tulisoma kuhusu yule jamaa alisema, mimi sijui nani ameniponya na sitaki kujua. Kenye najua sikuwa naona, lakini sasa naona. Praise God. Ingĩtiga kwenda kũmenya acio marauga atĩa. Kĩrĩa ũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũkuonaga na rĩu nĩ ũrona. Na wao wabaki wakisema, ai, ni kama Wambui. Hapana, sio yeye. Ni kama kufanana wanafanana. Na hapo unatoka unasema, I am the one. Mimi ndio nilikuwa masikini na mimi ndio I was raised from a very humble background, but today I'm a billionaire. Bwana Yesu apewe sifa. Leo naenda ng'ambo kama naenda Kayole. Mwathani agocwo. But the moment you will stand to fight to take your control, this will not happen. This will not just happen. Mwathani agocwo. Hii haya haitakutendekea tu, hautafanyika kuwa bilionea tu, hautatajirika tu, hautachukua uwezo na mamlaka na ufanyike tu. Kuna vita ni lazima utapigana. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. On the other hand, the devil is very cunning. Hebu weka Numbers. Numbers 25 from verse 1. Wewe ndio utajiwekea mipaka ya baraka zako. Wewe ndio unapigana vita ndio usimame. Bwana Yesu apewe sifa. We are reading the book of Numbers chapter 25 from verse 5. Usikie from verse 1. Uone madhara ya kutokuwa na uungu, madhara ya kuondolewa nguvu, madhara ya kuondolewa mamlaka. Na tusome sisi wote, 1 2 go. Si tuongeze nguvu na tusome kama watu ambao wamesimama kupigana vita. 1 2 go.
While Israel was staying in the Acacia Grove, the people began to have sexual relations with the women of Moab.
Hawa Moab, wacha nielezee kidogo. Kuna wakati Balaam aliitwa na Balak aende akaachilie laana kwa Waisraeli. Lakini Balaam, kuna maneno niliyatamka mbele ya Balak, akasema hawa watu ni wabarikiwa wa Mungu na huna nguvu na uwezo wa kuwalaani.
Kwa sababu aliyebarikiwa na Mungu hakuna yeyote anangeweza kumlaani. Bwana Yesu apewe sifa. If umekaa vizuri na umesimama vizuri na utakatifu wa Mungu, hakuna mtu atakuendea kwa mganga ama mchawi aweze kukuroga. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuwa anapeleka picha yako tu, mule mganga akienda kuiangalia hivi, anaona moto inamchoma. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe umejazwa na moto, umejazwa na Roho, wewe ni mbarikiwa wa Mungu, huwezi ukalaaniwa. Na Waisraeli walikuwa wabarikiwa wa Mungu, hawangeweza kulaaniwa. Lakini Balaam, kuna shauri moja alipea Balak, akamwambia Kenya hawa watu wanaweza wakafanya, wanaweza kaenda wavunje sheria za Mungu, wakifanya usherati na Wamoabi, na hapo watakuwa wamevunja sheria za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu walikuwa na mamlaka. Just imagine, mlogi analipwa akuroge, lakini anasema wewe umebarikiwa, huwezi ukarogeka. Wadhani ya gosho. Lakini wakati walifanya dhambi, wakati walizivunja sheria za Mungu, hapo ndipo walijilaani wenyewe. Na ndio maana maandiko inasema, while Israel was staying in the Acacia Grove, the people began to have sexual relations with the women of Moab. The women invited them to the sacrifices of their gods. Yani wale wanawake wakafanya kuwa na ngono na wao, na wale wanawake hawakuachia hapo tu, walienda kuwapeleka wakainamia miungu yao. That is mahali nilianza kusema, when the devil managed to control your worship, he managed to control your whole life. Hawa wamama ni werevu sana, wamepeleka hawa watu wakainamia miungu yao, wakaabudu miungu yao, wamwache ule Mungu wa kweli, wakanaye ule Mungu wa kweli alikuwa amewabariki. Kama mimi ndio nimekubariki na nimejaza baraka zangu, si nitakuachilia uende kwa hiyo miungu ikakubariki. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. And the people ate and bowed in worship of their idols. So Israel aligned itself with the Baal of Peor. And the Lord's anger burned against them. Hebu angalia hapa. Hebu weka version nyingine. Hebu jaribu kuweka NLT. Yaani hawa watu walipofanya ngono na wale wanawake na wakainamia ile miungu, maandiko inasema the Lord's anger blazed against his people. Yaani marakara ma Ngai maitĩkĩire andũ aya na mĩthiro na mĩnino na mĩrimũ na mwaki na mũthiro wothe. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tukikosa kusimama kama ilivyo mapenzi ya Mungu, kuna mahali hatutafika, kuna control hatutapata. Walipoinukiwa na hawa watu, baadaye walifanyika kuwa watumwa wale watu. Lakini siku moja kuna mchawi alikuwa ametafutwa awalaani, lakini hangeweza kuwalaani. Praise God. Akikowetera, hebu mwambie neighbor yako, kama umerogwa ni kumaanisha hutasimama vizuri. Mwire angĩkorwo wĩ mũroge we nĩwe werogete mbere. Tondu ũkĩarũgamĩte wega ungekuwa umejiwekea mipaka. Kusimama vizuri na kusimama kwa kitakatifu ni kujiwekea mipaka. Kuvunja sheria za Mungu ni kuvunja mipaka, ni kuvunja protection, ni kukataa baraka za Mungu. And that is maandiko inasema, causing the Lord's anger. In this way Israel joined in the worship of Baal and of Peor, causing the Lord's anger to blaze against his people. His anger ili blaze against his people. Na yule Mungu ndiye alikuwa amewawekea the spiritual hedge, the protection. Hakuna mtu angeweza kuwalaani. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ndio umeamua maisha yenye utaishi. Wewe ndio umejiamulia life yenye utakao. Wewe utafanyika kuwa mbarikiwa, hata utabaki kuwa umelaaniwa. Ha? So Israel yoked themselves to the Baal of Peor. Yani walijiwekea nira, walijiweka pamoja na ile miungu, and the Lord's anger burned against them. Yani ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu ikawa juu yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome maandiko ya mwisho kwa sababu naona Isaiah 42 verse 22. Unaona ule utawala unatawala maeneo haya, tunafaa already kuwa na nguvu za kunyima uweza. Unaona ule mloki, ule mganga, ule devil worshipper ana rule na amechukua mamlaka kurule maeneo around this place. Tunafaa kuwa already tuko na nguvu na mamlaka, na tunafaa kuwa tumewanyima nguvu za kufanya kile wanataka kukitekeleza. In the book of Isaiah 42 verse 22, maandiko inasema, but this is a people despoiled and plundered. Weka NLT. All of them are trapped in holes.
All are hidden away in prisons. Yeah. But his own people have been robbed and plundered. His own people, God's people, wamechukuliwa, wametekwa nyara. Ni nyara ama ni nyara? Or they have been prisoned. They have been taken into captive. They have been enslaved. They are trapped. Praise God. Yeah. But his own people have been robbed and plundered, enslaved, imprisoned, and trapped. They are fair game for anyone and have no one to protect them, no one to take them back home. Hivyo ndivyo watu wengi wako. Eh? Yaani wametekwa nyara. Eh? Wako matekani, wamefungwa, wamezuiliwa kuwa na uhuru. Praise God. Yani, but his own people wamezuiliwa kuweka biashara kwa sababu wale ambao ni waovu wametake control. Waganga ndio wana take control. Ati mtu akitaka biashara iko ifaulu, mtu akitaka kuanza biashara anaweza kutafuta nguvu za kichawi. Mtu akitaka kusimama kiti cha ubunge, kwanza anakimbilia kutafuta uchawi na uganga. Praise God. And where are we as Christians? The Christians, those who don't value their God. The Christians, those who don't understand how powerful their gods are. Eh? Their God are. Wakristo matatambũrĩte ũhoti wa Ngai wao, matacacaga hinya wa Ngai wao. Praise God. Nimewaambia kuna wakati kuna watu wametengeneza biashara zao. Unapataka watu walienda kuingia kwa ule mlango ndio waibe pale ndani, lakini kuna nguvu za kichawi na kiganga zinawakamata pale. Unawapata mwenye duka anapata watu wamemngojea pale. Naye nilikuwa nampigia simu akiwaambia uko na customer, harakisha. Na mwenye duka anajua sio customer, ni uchawi na uganga umewakamata pale. We as Christians, niliwaambia ni aibu sana mpaka kwa kaduka unapenda unatamani kwenda pale uwe ni ile kamuti inakuvuta. Ni uganga na uchawi unakuvuta pale. Unaacha mahali unaweza ukanunua bei rahisi, unaenda kununua kwenye hiyo duka. Kwa sababu kuna uganga unakuvuta pale. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine kasichana karembo kama wewe kanatafutiwa the zinaitwaje? Pastor Mary, zinaitwaje? Love potions. Praise God. Mwathani agocwo. Ati wewe unakontroliwa na hiyo. Mwathani agocwo. My message today, fight to regain your control. Fight to regain your power. Fight to regain your wealth. Pigana, inuka upigane vita ndio urejeshe kile ambacho kilitekwa nyara na maadui. Kenye shetani amekuibia, inuka upigane ukirejeshe. The value ambayo unafaa kuwa nayo na imeibiwa na shetani, inuka uipiganie ndio uirejeshe. Wacheni tufikishe hapo na Mungu awabariki.